Usifanye makosa haya matano baada ya mimba kuharibika. Na nafikiri kosa hili la tano ni la muhimu sana kulisikiliza. Kwa hiyo pay attention mpaka mwisho ili uweze kupata faida sana na kulifahamu hili kosa la tano. Jambo la kwanza au kosa la kwanza, wiki 2 za mwanzo usikutane kimwili. Maana unapokutana kimwili kwenye wiki 2 za mwanzo husababisha kuweza kupata maambukizi. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kinakuwa bado kiko wazi, kwa hiyo kunakuwa na hatari sana ya kupata maambukizi. Lakini kosa la pili ni usiweke kitu chochote chini kwenye wiki 2 za mwanzo, yaani hata kama ni dawa. Unajua unapoweka chini au dawa chini ya uke kwenye wiki 2 za mwanzo, kizazi kinakuwa bado kiko wazi. Sasa inaweza kukusababisha aidha kupata changamoto za ugumba moja kwa moja kwa sababu ya zile kemikali zinaingia directly kwenye kizazi bila ya changamoto ya aina yoyote ile. Lakini jambo la tatu ni usipange kubeba mimba nyingine kabla ya mizunguko mitatu ya hedhi au ya uzazi. Ninachomaanisha kabla ya miezi 4 usipange kubeba ujauzito nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kizazi bado kinakuwa kina changamoto zingine. Kwa hiyo unapofanya haraka kubeba ujauzito nyingine inaweza ikakusababishia kuweza kupata madhara mengi au kukusababishia mimba kuharibika kwa haraka zaidi, kwa sababu kizazi chako kinakuwa bado kiko wazi. Lakini kosa la nne ni kwamba usiendelee kusubiri kama unaona bado wiki moja imepita, lakini bado unaendelea kuona damu zinaendelea kukutoka. Hali hiyo inaweza ikakusababishia kwanza kabisa kupata maambukizi, lakini pili inaweza kukusababishia kupoteza damu nyingi sana kwenye mfumo wa kizazi. Kwa hiyo unavyoona damu zinaendelea kutoka baada ya wiki moja kupita, hebu jaribu kumuona daktari. Lakini jambo la mwisho na la muhimu ambalo nilitaka unisikilize sana kwa makini, jaribu kumuona daktari wako kabla ya kubeba mimba nyingine. Maana mimba inapoharibika maana yake ni kwamba kizazi au kwenye mfumo wa kizazi kuna changamoto. Sasa wengi wanapokosea ni mimba imeharibika, halafu anaenda kubeba mimba nyingine, aidha tu amesafisha bila ya kujua chanzo au kutibu chanzo kilichosababisha mimba ya kwanza iharibike. Sasa kuwa makini kwenye hilo swala, kwa sababu inaweza ikakusababishia kupata hata kansa ya kizazi kama unabeba mimba inaharibika, unaenda kubeba tena mimba nyingine bila hata ya kutibu changamoto. Lakini kama wewe ni mwanamke na umekuwa unasumbuka na changamoto za mimba kuharibika mara kwa mara, unaweza ukachukua namba yangu kwenye bio au kwenye profile hapo, tukawasiliana vizuri na nikakushauri njia nyingine nzuri za kuweza kuondokana na hiyo changamoto.